Asante sana Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ametangaza kuwa zoezi la ushirikishwaji wa umma kuhusu hoja ya kumbandua Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa litaendeshwa katika maeneo bunge yote 290 kote nchini siku ya Ijumaa katika juhudi za kuwashirikisha Wakenya kwenye mchakato huo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kaguongo, ni kwamba zoezi hilo linapaniwa kuwapa Wakenya fursa ya kutoa mawasiliano yao kuhusu hoja hiyo maalum iliyofadhiliwa na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse katika vituo vilivyoteuliwa ndani ya maeneo bunge mbalimbali.
Speaker of the
Kufuatia mkutano wa Kamukunji uliofanyika bungeni mapema hii leo kujadili suala la ushirikishwaji wa umma miongoni mwa mambo mengine, Spika Wetangula ametoa maagizo ya ziada yaliyoelekeza kuwa makarani wa maeneo bunge watasaidia katika mchakato wa kukusanya maoni kwenye vituo vilivyoteuliwa kote nchini.
As members are aware, the advertisements published today inviting submission of views and notifying the public of hearings on the special motion list all 290 constituencies and indicate that the exercise is to be coordinated from 47 count venues or collection centers across the country.
Bunge la Kitaifa liliahirisha vikao vyake vya asubuhi ili kujadili utaratibu wa maoni ya wananchi kuhusu hoja ya kumbandua naibu rais katika juhudi za kuokoa wakati kabla ya mchakato huo Ijumaa. Bunge hilo hata hivyo linapaniwa kuahirisha vikao vyake vya kesho Alhamisi ili kuwawezesha wabunge kutangamana na wananchi kwenye maeneo bunge yao. Na licha ya kuweka sahihi yake kuidhinisha hoja ya kumbandua Gachagua bungeni, mbunge wa Embu Pamela Njoki Njeru sasa ameonekana kulegeza msimamo wake, akiwarai wakazi wa Embu kumwelekeza zaidi kabla ya siku ya upigaji wa kura. Kwenye barua kwa wapiga kura wa Embu, Double M amefafanua kuwa kusaini hoja si sawa na kupiga kura. Amesema saini yake ilikuwa ni kuhakikisha tu kwamba mchakato wa demokrasia unaheshimiwa na kwamba hoja hiyo inaweza kuwasilishwa kwa mjadala katika bunge la kitaifa. Hii ni baada ya wabunge Japheth Mokaya wa Kitutu Chache Kaskazini na mwenzake wa Starehe Amos Mwago kutofautiana kuhusu hoja ya kujiuzulu kwa spika wa bunge Moses Wetangula kwa madai kuwa anaunga mkono kubanduliwa kwa Gachagua. Mokaya amepuuzilia mbali sababu zilizotajwa na Mwago za kujiuzulu kwa spika kuwa hazina msingi. Mbunge wa Tongaren John Chikati akisisitiza kuwa Wetangula hakuashiria kuunga mkono upande wowote.
Honorable Speaker, you are a neutral arbiter in this house. Honorable Speaker, it is on record that you have made a pronunciation or you have known to have taken sides on this matter. Honorable Speaker, as a neutral arbiter, you have expressed yourself on this subject matter together with the Deputy Speaker.
I was in that function in Machakos, and I must put it very clear. Nowhere has the Speaker of the National Assembly talked about someone in terms of going to impeach anybody. No. What the Speaker talked about is that he followed from what the preacher had preached. And he said, if your hand is not working well, cut it and remove it.
Hoja ya kumbandua Gachagua iliwasilishwa bungeni na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse hapo jana baada ya kukusanya jumla ya sahihi 291 kutoka kwa wabunge. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.